Januari 21 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, yani KIA, huku mamia ya wananchi wakiongozwa na viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha wakijitokeza kwa wingi kumlaki Rais Magufuli, ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu aingie madarakani kutembelea mkoa wa Arusha. Msafara wa Rais Magufuli ukiwa njiani kuelekea mkoani Arusha ukitokea uwanja wa ndege wa KIA ulilazimika kusimama mara kwa mara kutokana na wananchi waliokuwa na shauku ya kutaka kumwona kuzuia msafara huo wakitaka angalau awasalimie.
Bila kuwabagua Watanzania wote.
Ziara ya Rais Dr. Magufuli mkoani Arusha ilikuwa na lengo la kuwatunuku kamisheni maafisa wanafunzi wa kundi la 57 la mwaka 2015 katika chuo cha mafunzo ya kijeshi TMA Monduli mkoani Arusha. Kabla ya tukio hilo la kutunuku kamisheni kwa maafisa hao wanafunzi, Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli amefunga rasmi zoezi onesha uwezo medani lililoandaliwa na kutekelezwa na kamandi ya jeshi la nchi kavu ambalo ni sehemu ya jeshi la wananchi wa Tanzania katika eneo la Langarurusu nje kidogo ya chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli mkoani Arusha. Katika makala hii tunakuletea yaliyojiri wakati Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa njiani kuelekea Monduli na pia yaliyojiri katika ufungaji rasmi wa zoezi la onesha uwezo medani. Akiwa njiani mjini Arusha, maelfu ya wananchi waliokuwa na shauku ya kumuona na kumsikiliza Rais Magufuli walijipanga kando kando mwa barabara na katika vituo vinane ili mlazimu kukubali kuwasalimu wananchi waliokuwa wanasimamisha wakitaka aseme angalau neno.
Mimi kuwa rais wenu, nataka niwahakikishie nitafanya kazi kama rais wenu bila kubagua vyama vyenu, bila kubagua dini zenu. Mimi kwangu itakuwa ni hapa kazi tu.
Ikamlazimu asimame katika maeneo ya Sanawari, Tekniko, Ngarenaro, kona ya Nairobi, Mbauda, Majengo na Kisongo. Rais Dr. Magufuli akiwa amevalia sare za kijeshi kwa kuwa alikuwa akienda kufanya kazi ya jeshi, akasisitiza kuwa uchaguzi umekwisha na sasa kilichobaki ni kazi tu.
Mambo ya uchaguzi yamekwisha. Mlinichagua mimi kuwa rais wenu, nataka niwahakikishie nitafanya kazi kama rais wenu bila kubagua vyama vyenu, bila kubagua dini zenu. Mimi kwangu itakuwa ni hapa kazi.
Aidha, Dr. Magufuli akatumia nafasi hiyo kutoa onyo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuwa yeyote ambaye wilaya yake ama mkoa wake utabainika kumbwa na njaa itakuwa ni sababu tosha kuwa hafai kuendelea na wadhifa huo.
Na ningeomba wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wote Tanzania, kama wilaya yake au mkoa wake utakuwa na njaa, kile kitakuwa ni kipimo cha kwanza cha kumwonyesha hafai kuwa mkuu wa mkoa. Nataka tuwaambie Watanzania ukweli kwamba ni lazima tufanye kazi, ili mradi ile kazi iwe halali. Napenda niwahakikishie, mimi nitawapa sapoti yangu yote. Sitawaangusha ndugu zangu. Ninawapenda Watanzania wote. Haiwezekani Tanzania yenye madini kila mahali ikaendelea kuwa maskini. Haiwezekani Tanzania asilimia kubwa wakawa maskini halafu wachache wakawa matajiri. Lazima nifanye kazi.
Baada ya kusimamishwa na kuwasalimu wananchi katika vituo vinane, Rais Dr. Magufuli akaendelea na safari yake hadi eneo la Langarurusu lililopo nje kidogo ya chuo cha mafunzo ya kijeshi TMA Monduli, ambako kwanza akaonyeshwa zana mbalimbali za kivita ikiwa ni pamoja na kushuhudia upigaji wa mizinga ya masafa mafupi, masafa ya kati na masafa marefu. Baada ya kujionea zana mbalimbali za kivita, Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Magufuli Alipata fursa ya kuzungumza na askari na maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ, kabla ya kufunga zoezi hilo.
Katika nchi nyingi zilizofanikiwa kuendelea katika mambo mbalimbali ya kiuchumi, nchi hizo zilitumia wanajeshi wake. Ukienda Egypt leo, ukiangalia zile flyover zilizojengwa katika mji wa Cairo, zimejengwa na jeshi la wananchi. Ukienda China, kuna mji ambao ulianzishwa kabisa from the scratch, ulisimamiwa na wanajeshi. Mimi nafikiri katika awamu yangu ya tano, kama ambavyo nimekuwa nikifikiria katika siku zote wakati nikiwa waziri kuwatumia wanajeshi, nitapenda sana katika awamu ya tano niwatumie wanajeshi sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Wanajeshi ni waaminifu, hata ukimpa kazi hahitaji 10%, lakini hata ukimpa mradi wa barabara au hata wa kujenga nyumba, wale vibarua wataogopa hata kuiba msumari kwa sababu extra drill itakuwa imewasubiri. Kwa hiyo ninaamini tukilitumia jeshi letu hili vizuri katika kujenga uchumi wetu, ninafikiri tunaweza tukafika mbali. Hakuna sababu kwa wakati huu, kwa mfano tu, hata hivi viatu vyangu vya buti nilivyovivaa sina uhakika kama vimetengenezwa jeshini, pamoja na kuwa na ng'ombe wengi Tanzania, na nafikiri tuko wa pili au watatu baada ya Ethiopia pamoja na Sudan. Tuna ng'ombe zaidi ya milioni 22.6 ukiachia mbuzi pamoja na mbwa ambazo ni milioni 4, na Iringa ndiyo inaongoza. Samahani kama kuna Wahehe hapa watani zangu, lakini ninachotaka kusema ni kwamba wakati umefika sasa wa kulitumia jeshi letu. Na mimi ningeomba Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu, kwa vile yuko hapa na Chief Secretary, tupange mpango angalau tuwe na kiwanda cha kutengeneza viatu, za kutengeneza hizi combat zetu, badala ya kuwa tunaenda tunaagiza. Na saa nyingine nasikitisha hasa maaskari, na nakumbuka JKT ule wakati wa ukuruta ule, nguo huwa zinachanika sana, lakini nina uhakika kama tungekuwa na kiwanda chetu na tukaamua kukianzisha, mainjinia wapo, maakauntanti wapo, na kikaendeshwa na jeshi, nina uhakika tunaweza tukafika mahali mbali na tukatoa ajira pia, si kwa wanajeshi tu, lakini kwa Watanzania wengine.
Aidha, Rais na Amiri Jeshi Mkuu amelipongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuandaa zoezi Onesha Uwezo Medani ambalo limethibitisha uwezo, weledi na utayari iliyonalo katika jukumu lake la kiulinzi.
Hili zoezi la onyesha uwezo medani, nataka kuwathibitishia kweli uwezo mmeuonyesha, na ukweli nimefurahi. Ndio maana na mimi leo nimejitahidi nikumbuke enzi zangu za JKT, wakati nikikaa huko mwaka mzima na CDF. Nataka kuhakikishia niliiva vizuri, kama route march nilifanya, kama mbinu za medani ninazifahamu, lakini pia sikujongo.
Na hata force namba yangu ninaikumbuka ni R2727. Kwa hiyo na mimi siku nyingine ninaweza nikashiriki kikamilifu kama askari wa akiba. Na nilitamani sana mara baada ya kumaliza kipindi changu cha urais, sifahamu itakuwa ni miaka 5 au mingapi, angalau nikiajiriwa jeshini kama umri bado naruhusu ruhusu ukanipa hata ukopro. Lakini napenda kutumia fursa hii kuwapongeza kwa dhati makamanda na wapiganaji wote ambao umeshiriki katika zoezi maridadi la medani iliyofanyika hivi punde. Ni zoezi ambalo limedhihirisha utayari wenu katika kulinda na kuimarisha usalama wa nchi yetu na mipaka yetu. Nilichokushuhudia leo ni uthibitisho wa ubora wa mafunzo yanayotolewa katika jeshi letu, na kwa hakika nchi yetu ina kila sababu ya kujivunia weledi wa hali ya juu wa maofisa na maaskari wetu. Asanteni sana. Bila shaka sisi sote tunatambua kuwa tupo kwenye zama za maendeleo ya sayansi na teknolojia, na zama hizi zimeleta mapinduzi makubwa kwenye nyanja za kisiasa, kiulinzi na usalama, kiuchumi na kijamii duniani kote. Katika nyanja za ulinzi na usalama, maendeleo ya sayansi na teknolojia yameleta mabadiliko katika mbinu za zana za kivita, na kila siku inapopita mbinu za zana mpya za kivita zimekuwa zikiibuka. Hali kadhalika changamoto na matishio mapya ya kiusalama yameibuka yakiwemo ugaidi, uharamia, ujangili na kadhalika. Ili kuweza kukabiliana na matishio haya na mengine, vyombo vya ulinzi na usalama havina budi kwenda sambamba na mabadiliko hayo kwa kujiandaa vya kutosha, hususan kwa kuhakikisha kuwa wapiganaji wake wanapatiwa zana na mbinu mpya za kivita. Mtakubaliana na mimi kuwa wakati wa amani ndio wakati mwafaka wa kujiandaa. Ninyi wapiganaji mnafahamu usemi usemao, the more you sweat in times of peace, the less you will bleed in times of war. Baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisisitiza umuhimu wa jeshi kujiandaa katika hotuba yake aliyoitoa tarehe 1 Septemba mwaka 1979 wakati wa sherehe ya kuwapokea wanajeshi waliokuwa wakirejea kutoka vitani, aliposema, na napenda kunukuu, "Vita sasa vimekwisha." Lakini kusema hivyo maana yake si kusema kuwa twaweza kulegeza mikanda. Hatuna wazo lolote la kumvamia mtu yoyote, lakini ni vyema kuwa tayari wakati wote kwa lolote linaloweza kutokea. Mwisho wa kunukuu. Zoezi hili laonyesha uwezo medani ni kielelezo kuwa jeshi limezingatia ushauri wa baba wa taifa. Binafsi mimi amiri jeshi mkuu wenu nimefarijika sana na kila kitu kilichojionea leo, na nina uhakika kwa zoezi lililoshuhudiwa na wengine pia, nchi yetu ipo salama na hakuna mtu yeyote anaweza kutuletea chokochoko ya aina yoyote hapa. Nawapongeza viongozi wa jeshi kwa kuanzisha utaratibu huu wa kuwa na mazoezi ya kivita, na nawashauri muendelee, na serikali kwa upande wake itaendelea kuwaunga mkono kwa nguvu zote. Ndugu maofisa, askari na wageni waalikwa, bila shaka mtakubaliana nami kuwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania lina historia ya pekee Limejipatia heshima kubwa tangu kuanzishwa kwake. Heshima hii imetokana na mafanikio makubwa iliyoyapata katika kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi wakati wa amani na wakati wa vita. Jeshi letu limekuwa ni nguzo muhimu katika kudumisha amani nchini mwetu. Naweza kusema amani, utulivu na usalama tulionao hapa nchini kwetu hivi sasa ni matokeo ya moyo wa uzalendo, weledi, utii, nidhamu ya hali ya juu mlionayo wanajeshi wetu. Hongereni sana.
Pamoja na kuwapongeza maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania walioshiriki katika zoezi hilo, Rais na Amiri Jeshi Mkuu ameagiza askari mgambo na askari wa Jeshi la Kujenga Taifa yaani JKT walioshiriki zoezi hilo kuajiriwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Lakini nimeambiwa pia katika zoezi hili mmejumuisha na watu wengine kama mgambo, nafikiri na JKT. Sijafahamu idadi yao ni wangapi, na mgambo sifahamu ni wangapi, lakini kwa sababu Watanzania mlinipa mamlaka ya kuwa amiri jeshi mkuu, hawa mgambo wote walioshiriki kwenye zoezi hili na JKT wote waajiriwe na Jeshi la Wananchi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa CDF, makamanda wote, majenerali mlioko hapa, kwanza mmependeza sana. Nilipokuwa nikivaa hizi nguo, kwanza nilianza kujiuliza kwamba inawezekana leo huko nitapigwa extra drill kwa sababu mimi nina ndevu. Nikaona ngoja nitengeneze utaratibu wa kuomba kibali. Kwa hiyo adjutant akaniruhusu kwamba wewe nenda na nguo. Lakini nikawa nafikiria pia nitakapoingia kule basi mimi nitakuwa ni mtu wa kupiga tu saruti. Ndio maana wakati nilipoingia pale nilitoa kofia ili kusudi niwe na kakamaa tu hivi bila kupiga saruti. Kwa sababu ningeweza nikaambiwa nipe tano zangu hapa, kwa nini kuruta hujanipigia saruti? Lakini ndugu zangu, ukweli mimi nimefarijika sana kuwa kiongozi wenu katika jeshi hili ambalo ni imara sana. Ninajiona fahari, ninajiona salama kwa kuwa na jeshi kwanza lina nidhamu, lakini la watu waadilifu na wanaoipenda kazi yao. Nataka kuwathibitishia kabisa masilahi ya wanajeshi nitaangalia kwa nguvu zangu zote. Mimi ni mwenzenu, na ndiyo maana sikuona aibu kuvaa hizi nguo kwa sababu nilizipenda sana. Nilitamani sana kuwa mwanajeshi. Inawezekana labda mimi sikuwa mrefu sana, ufupi wangu ndio ulinileteleza. Lakini napenda niwathibitishie kwamba niko pamoja na ninyi. Twende pamoja kwa ajili ya kuilinda nchi yetu. Tusiwe waoga, tujenge umoja wetu, tuilinde nchi yetu, Tanzania kwanza, kwa ajili ya maendeleo. Na mimi ninawashukuru tena kwa heshima hii kubwa ambayo mmenipa. Na baada ya maneno haya, kwa sababu sitaki kuwapotezea muda, na nina uhakika mestini zipo, na mimi leo nataka nishike mestini yangu ili tule pamoja. Basi natamka rasmi kwamba zoezi la onyesha uwezo medani nimelifunga rasmi. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania.
Mungu awabariki wanajeshi wetu. Asanteni sana.
Awali akimkaribisha Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Magufuli, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema wizara yake itaongeza na kusimamia juhudi za kuliboresha jeshi hilo kwa zana, vifaa na maslahi kwa wanajeshi ili kuwajengea uwezo na morali ya kutekeleza majukumu yao ya kulinda nchi pamoja na kutoa msaada stahiki kwa nchi yenye kuhitaji ulinzi wa amani popote duniani.
Mheshimiwa Rais, zoezi hili ni uthibitisho kuwa wanajeshi wetu wako katika hali ya utayari kwa jukumu la ulinzi wa nchi yetu, mbali na changamoto za kibajeti zilizopo. Ni matumaini yetu kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wako thabiti na mahiri itaendeleza azma ya kuimarisha jeshi pamoja na dhana nzima ya ulinzi wa taifa kwa ujumla. Tunaelewa kuwa gharama ya kuwa na jeshi imara kote duniani ni kubwa sana, lakini hailingani kabisa na gharama ya kuwa na jeshi dhaifu. Mifano ya nchi zenye majeshi dhaifu ipo mingi, hasa katika bara letu la Afrika ambapo matatizo mengi ya kiusalama hutokea. Mheshimiwa Rais, malengo makuu ya zoezi hili ni haya yafuatayo. Kwanza, kujenga uwezo wa kupanga na kutekeleza jukumu la kivita kwa makamanda, wanadhimu na askari ngazi ya brigedi ya infantria wakisaidiwa na baadhi ya silaha za misaada za kamandi ya jeshi la nchi kavu. Pili, kuwapa uzoefu washiriki katika matumizi ya zana na silaha zilizopo katika kutekeleza jukumu la kivita. Tatu, kuwapa uzoefu washiriki katika utaratibu wa utendaji kivita. Nne, kupima nadharia ya utendaji wa kimbinu wa taaluma za mapigano, fani za kiutawala na kijilostiki za kamandi ya jeshi kwa ujumla ili kubaini upungufu na kufanya maboresho. Na tano, kuonyesha na kudhihirisha umahiri na uelewa wa taaluma za kijeshi, za jeshi la nchi kavu katika kutekeleza majukumu yake wakati wa vita. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kukuthibitishia kuwa wizara yangu itaongeza na kusimamia juhudi za kuliboresha jeshi letu kizana, vifaa na hata maslahi kwa wanajeshi wetu ili kuwajengea uwezo na morali ya kutekeleza majukumu yao ya kuilinda nchi yetu na kutoa msaada stahiki kwa nchi zenye kuhitaji ulinzi wa amani popote duniani.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Davis Mwamunyange amemhakikishia Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Magufuli kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania lipo imara na litaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi, nidhamu ya hali ya juu na uzalendo mkubwa.
Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee naomba kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kuishukuru sana serikali yetu kwa jitihada kubwa inazofanya kwa kuhakikisha kuwa jeshi letu linaendelea kujengewa uwezo wake katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na zana na silaha za kivita, magari ya utawala, masuala ya tiba, nyumba za wapiganaji na huduma nyingine mbalimbali. Ni matumaini yetu kuwa serikali yetu itaendelea na dhamira yake ya kuhakikisha kuwa azma yetu ya kuwa na jeshi dogo la kisasa na lenye watendaji mahiri, shupavu, wanaohudumiwa vyema na walio na hamasa ya hali ya juu inafikiwa. Ninapenda kuchukua fursa hii kukuhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa jeshi letu lipo imara na litaendelea kutekeleza majukumu yake kwa uweledi, nidhamu ya hali ya juu na uzalendo mkubwa.
Maafisa na askari walioshiriki zoezi onesha uwezo medani walipata fursa ya kupiga picha ya pamoja na Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa ndiyo hitimisho ya zoezi hilo. Naam, hadi hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Kumbuka kuwa mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Kipindi hiki kinapatikana pia kupitia mtandao, yani kutembelea tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz, pia blogu mbalimbali.
ama uweza kupata moja kwa moja kupitia YouTube. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Jafari Haniu.
Among them there are 10 allied graduates.